Klabu yako imefanya mabadiliko ya makocha watatu. Ametoka Mwinyi Zahera, amekuja Charles Boniface Mkwasa na sasa mko na Luke. Kama wachezaji kwenye msimu mmoja wanapobadilika makocha watatu, hii inawaathiri vipi?
Ya muda mwingine ina cost, muda mwingine ina kama psychology yako haiko vizuri, unaweza pia kafeli, na ni problem ya mental, kuwa na strong mental na utaweza kutumika na wakina mwalimu wote, na ukisikiliza jilivyo wanatumika, jilivyo wanataka ufanye, ukifanya vizuri na utatumika nao vizuri.
Labda Young Africans kujaribu kutazama msimu huu hawako kwenye mwenendo mzuri kwa maana ya kutazama aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Unadhani kubadilika mara kwa mara kwa benchi lao, benchi lenu la ufundi inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imefanya timu iende kwa mwendo wa kusuasua, naweza kuita hivyo?
Ya imekosti kubwa sana. Kwa nini mabadiliko pia kina mwalimu, unajua pia na wachezaji na viongozi wenyewe, umeona kuna mabadiliko kubwa. Yani ni kitu ambacho kimesababisha mambo nyingi kwa umeona ligi tukafeli kufanya mambo mengine vizuri.
Ukijaribu kutazama mabadiliko ya hawa walimu watatu ambao umekuwa nao msimu huu, ni mwalimu yupi ambaye una feel kwamba ulikuwa uko comfortable kutokana na mbinu zake uwanjani?
Mimi kwa mpande wangu mimi siwezi kusema nilikuwepo na mwalimu siko comfortable. Wote walikuwepo wananitumia vizuri. Kwa nini mtu yote anatumia mchezaji kutokea na uwezo wake na kutokea na mfumo wake wa system. So wote mimi nimetumika nao vizuri, nilikuwepo na enjoy nao wote.
Nimeona mabadiliko ambayo yamefanyika ya walimu yamekubadilisha pia kwenye nafasi. Kuna muda ulikuwa unatumika kama kiungo wa juu, unacheza juu hasa kwenye eneo la kushambulia, lakini naona mabadiliko ambayo yamefanyika kwa sasa, umekuwa ukirudishwa nyuma, unacheza kama kiungo ambaye yuko juu ya walinzi. Ni eneo gani ambalo unadhani wewe binafsi huwa una perform vizuri ukicheza kama kiungo wa juu au ukicheza kama kiungo wa chini?
Ya muda mwalimu huyu mpya amekuja, ana na system yake, ana mfumo wake, na alikuwepo anahitaji yake midfield mkabadi. So akikundua uwezo wangu ndo umeona ameanza kunitumia kwenye nafasi yangu, na watu wote wanajua ile ndo nafasi yangu kabisa, naweza kuenjoy, naweza kufanya kitu chochote, niko free kwa kufanya kitu chochote.
Sawa sawa.
Yeah, Tshishimbi, na mimi nataka niongeze hapo ulipozungumzia kuhusu mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini pia mabadiliko ya viongozi. Kwenye mashindano ya kimataifa, mmecheza mashindano ya kimataifa mwaka huu. Champions League mlianza alafu mkaenda kwenye Confederations. Unadhani nyinyi mlikuwa tayari kucheza mashindano haya ya kimataifa?
Okay, mashindano ya mataifa deliver ilikuwepo imetukuta, ilikuwepo hatujajiandaa, inakuwa kama kitu kimestukiza. Kwa nini sisi wote tulikuwepo kwenye all day, tukaanza kapigiwa simu, turudi mapema, tuna na hivi, tuna na hivi. So ilikuwepo hatuko tayari cha kwanza. Na kama ilikuwepo imestukiza hivyo, inatakiwa maandalizi mazuri. Maandalizi mazuri. So ilikuwepo ndo mambo machache ilikuwepo imesababisha tu hatujafanya vizuri kwenye klabu bingwa.
Tuliwahi kumuuliza Mwinyi Zahera hapa kwenye kiti hicho ulichokaa wewe, na akasema kwamba yeye kama coach wa klabu, yeye na Young Africa hawakujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Walisajili kwa ajili ya ligi ya ndani, ili baadaye ikaja kutokea kwamba Tanzania inawakilishwa na timu 4. Wewe unaunga mkono hili kwamba hata nyinyi aina ya usajili ambao ulikuwepo haukuwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa?
Sio kwa usajili, lakini kwenye mental yetu na psychology ilikuwepo sio ya kucheza klabu bingwa. Umeona kwa nini tulikuwepo hatujajua tutacheza. Umeona? So imetokea katikati washafanya usajili, lakini ukisha sign mchezaji, yani una sign mchezaji yenyewe anaweza kucheza klabu bingwa, anaweza kucheza ligi, anaweza kucheza kitu, yani yuko tayari kwa kucheza kitu yote, mapambano yote. Sio kwamba kwa mpande wa wachezaji, lakini kwenye mambo ya klabu bingwa tulikuwa hatuko tayari kabisa. Tulikuwa hatujui tutacheza.
Mashindano ya klabu bingwa na wewe umeshawahi kucheza kabla hujafika Yanga na ukiwa Young Africa, si ndio? Una uzoefu nayo. Na uzoefu unakwenda unapitia watu wengi. Je, unadhani viongozi Wasimamizi, benchi la ufundi la Young Africa wakati mnaingia kwenye mashindano ya kimataifa na aina ya wachezaji walikuwa wanatosha kucheza na kupata matokeo tarajiwa kwenye Champions League?
Ya, kuna mambo mengine haiko tofauti na fasi nilicheza klabu bingwa na Yanga pia nimechezea klabu bingwa, lakini unaona tu vitu vingine ndani ndani haviko tofauti. So,
Kama nini hivyo vitu vya ndani ambavyo ndo, kwa sababu sisi tunataka kuboresha mpira wetu, tunataka kwenda mbele. Kuna kitu ambacho wewe umekiona kizuri labda ukicheza ulikokuwa unacheza awali na hapa unaona akifanywi, ungependa kifanywe nini?
Ya cha kwanza kama kwenye maandalizi, kwenye usafiri, umeona ni tofauti sana. Unajua hii ni Afrika. Mpira wa Afrika unachezeka kwenye mambo mingi sana. So hauwezi kukubali ukaende fasi au ukakaribisha watu wale ambao mnacheza nao karibu wenu, wewe hawajui kitu wanafanya, wanatayarisha kukufanyia kama ubaya, wewe haujui. Ni vitu vya ambao muda nilikuwepo nacheza Swaziland, yani tukisafiri tukienda fasi, yani tuko sisi wenyewe, matumizi ya kwetu sisi wenyewe, hatutegemea mtu, yani kila kitu kwetu tunadilinda sisi wenyewe.
Kwa Tshishimbi, unataka kunikumbusha maneno ya Zahera ambaye alisema kwamba mlipofika sehemu, ni sijui ni nchi gani, lakini kusini mwa Afrika mlipoenda kucheza mulisaidiwa gari na timu mnaokwenda kucheza nayo.
Nadhani Botswana. Botswana.
Ni kweli?
Yeah, Botswana.
Ni kweli kwamba nyinyi kama Young Africa mlipewa gari na wapinzani wenu, gari la klabu ya wapinzani wenu?
Yeah, Botswana.
Ndio hicho ambacho wewe unakiona ni tofauti na ulipokuwa Swaziland.
Yeah, sio kizuri. Kuna ndani ya basi kuna AC. Maybe bakipuliza dawa wewe hujui. Hii ni Afrika. Mtu yote anatumia nguvu yoyote kwake ashinde, haujui anatumia namna gani.
Umenikumbusha kitu hapo unaposema kupuliza dawa. Kuna shutuma nyingi hasa mechi za Simba na Yanga hapa kwamba watu wanapuliza dawa vyumbani. Umewahi kusikia hii?
Yeah.
Na je, kabla hujafika ipo?
Ipo. Ipo, tushakutana nayo nyingi nyingi.
Hapa hapa. Hapa hapa Tanzania?
Sidhani hapa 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 kwenye klabu bingwa kama mashindano hivi.
Umekutana nayo wapi? Umekutana nayo wapi?
Kama muda nilikuwepo nachezea Swaziland, nishakutana nayo, ni Tunisia, nishakutana nayo. Umeona?
Na ilithibitika kabisa.
Yani unajikuta yani
Je, nyinyi ukicheza Swaziland mmewahi kutumia pia?
Na sijawahi. Lakini hata hiyo ukitumia wewe mchezaji hawezi kujua. Kwani vile si mpande wa viongozi wenyewe.
Hawezi kujua. Umecheza mechi nyingi na timu za kaskazini mwa Afrika wa nchi za Kiarabu, si ndio?
Ndio.
Unadhani tofauti ya wao na sisi kubwa ni nini? Kwa sababu juzi tu mmecheza na Pyramid, wakawafunga nyumbani na ugenini. Unadhani nyinyi na wao tofauti yao kubwa nini? Sisi huku na wao tofauti yetu kubwa ni nini? Na nini ungependa kirekebishwe?
Tofauti ya sisi na Waarabu, cha kwanza wao wanaelewa mpira.
Ukisema wanaelewa mpira maana yake nini?
Maana kani mtu ukiweka mtu kwenye fasi yake anaifanyia kazi ilivyo mwalimu anaitaka.
Mtu huyo mchezaji au?
Mchezaji. Umeona? Unaweza kukuta mtu ni winga. Lakini ni winga tu kwa kumuita ni winga, lakini kazi ya winga afanye. Lakini ukiona tofauti ya Kinarabu, ukiweka huyu ni mkabadi, huyu ni mshambuliaji, anafanya kazi ile mwalimu anaitaka ya kwenye position yake.
Okay, Papi, mimi natamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na swala zima la kuwa mbali na familia yako. Ile kutoka sehemu ambayo unafanyia kazi unaenda kwenye familia, ilishakuletea shida na klabu yako?
Haijawahi kuniletea shida.
Haijawahi kutokea labda unataka kuenda na huku nako wanakutegemea?
Ishatokea kama juzi juzi hapa muda nilienda Kongo, mwalimu amekuja mpya, alikuwepo ameambia wakina mwalimu, wakina viongozi.
Ndio.
Sio vizuri mchezaji kwenye ligi mnamruhusiwa anasafiri, sio yani ilikuwepo imesababisha mambo kidogo, lakini kwenye mambo mengine haijawahi kuniletea.
Na haijawahi kukuathiri wewe kama mchezaji mwenyewe?
Ya, ni unajua mimi ni mtu ambao napenda kuishi fasi ni kuna na amani, umeona. Ilikuwepo kipindi moja tumepitia Yanga kipindi kigumu.
Ndio.
Nilikuwepo siwezi kutegemea kuja na familia yangu, na watoto wanasoma na kipindi kile ni vizuri mimi mwenyewe nipitie kwenye mambo hiyo, sio familia. So kule Kongo Ni residence yangu. Kuna kila kitu kyote, wanaweza kwenda shule, magari zipo zitapeleka, yani viko free kufanya chochote kuliko hapa hapa. So
Lakini katika swala hilo la kuathiri, mimi nazungumzia zaidi uwanjani. Yani kuna siku labda ilitokea huko uwanjani unacheza, lakini akili haipo kabisa, inafikiria familia yako.
Sidhani mimi siko mchezaji wa eneo ile.
Wa namna hiyo.
No, Tunu.
Mimi sani mambo ya nje ni ya nje.
Wakati Tshishimbi unakuja kutoka Swaziland, kiwango ambacho watu walikuwa nacho nafikiri kwenye mechi mbili za Simba na Yanga, moja na nadhani kama moja au zote ulitoka mchezaji bora wa mechi. Lakini baadaye hapo katikati ikaonekana kama Tshishimbi sio yule tena. Tshishimbi ameporomoka kiwango na kukawa na maneno mengi, na kwenye mitandao kulikuwa na mpaka na clip, video clip uko saluni na wakina dada Tshishimbi wetu na nini.
Ame drop, yeah.
Alafu sasa hivi kusema ukweli inaonekana kama umerudi, na sababu ya kudondoka kwako ilikuwa ni watu wanaoanisha wakina dada na vitu kama hivyo. Ndio maana Tunu nadhani pia amepata kuuliza kwamba kwa nini kuna wakati yani familia inakuathiri vipi. Je, kuna ukweli wowote wakati ule wa ambao watu walikuwa wanaona Tshishimbi si yule, kwamba mahusiano yako au mambo yako ya nje ya kiwanja ndio yalikuwa yanashusha kiwango?
Yeah, mi mwenyewe cha kwanza kwenye mambo ya mpira najua kama nime drop au ni ubora wangu.
Uko sawa.
Mimi mwenyewe nikicheza mechi vibaya au nikicheza vizuri mimi mwenyewe najielewa. So ndio maana nilisema sisi kama mpande wetu na mashabiki na viongozi ushirikiano hamna mzuri. Umeona? Kwa nini? Mtu akiumwa inabidi mashabiki wajue mtu huyu anaumwa.
Anaumwa.
Wana uhakika. Sio kwamba wao hajui bana toa mambo mengine maneno mengine. Mimi nimejua, yani nimeumwa sana.
Ulikuwa unaumwa nini?
Sasa,
Nilikuwepo na enka. Yani nilikuwepo na enka, yani enka ya enka, yani imenisumbua kabisa.
Okay.